KTN News.
Mtazamaji, tangu kuchukua hatamu za uongozi wa taifa la Uganda kupitia mapinduzi, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesalia uongozini bila kusikitika hadi wa leo. Na katika muda huo wa miongo mitatu unusu, Museveni ameshiriki uchaguzi ama chaguzi tano akishinda zote, japo upinzani wake wamekuwa wakilalamikia wanachokitaja kama vitisho na ukandamizaji wa kutilia shaka uwazi wa michakato hiyo. Robert Ssentamu Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine sasa amejitokeza kujaribu kumng'atua Museveni kutoka kwa mamlaka mwaka huu. Je, ataweza walikoshindwa watangulizi wake? Allan Ochanda anaangazia historia za chaguzi za Uganda na wawaniaji wa awali wa urais wa taifa hilo.
Januari mwaka 1986, Yoweri Kaguta Museveni alishika uongozi wa Uganda baada ya kuutimua utawala wa Tito Okello Lutwa, ambaye pia alikuwa amempokonya uongozi aliyekuwa rais wa taifa hilo Milton Obote kupitia mtutu wa bunduki mwaka 1985. Museveni hatimaye akaweka kikomo kwa msururu wa mapinduzi nchini Uganda na kufungua ukurasa mpya japo wenye milima na mabonde. Uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia, yaani wa vyama vingi, kuwahi kufanyika Uganda, Museveni akiwa mamlakani, ukiandaliwa mwaka 1996, Paul Ssemogerere na Mohamed Mayanja wakijitokeza kumpinga Museveni, lakini wakikaangwa. Wawili hao wakasahaulika, na mwaka 2001 taifa hilo tena likaelekea uchaguzini. Kizza Kifefe Besigye, ambaye alikuwa daktari wa Museveni wakiwa msituni, akajitosa katika ulingo wa siasa, shabaha ikiwa ni kumng'oa Museveni ambaye ni mjuzi wa vita vya msituni. Besigye alionyesha kivumbi lakini hakuridhika na kudai palizagaa udanganyifu na vitisho na kupeleka kipute hicho katika mahakama ya upeo ya Uganda. Mahakama ikaidhinisha ushindi wa Museveni. Besigye hakufa moyo, kwani chaguzi zilizofuatia za mwaka 2006, 2011 na 2016 jina lake halikosa kwenye debe. Haikuwa rahisi. Vikosi vya usalama viliwacharaza, kuwakandamiza na kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya wafuasi wake, na hata yeye mwenyewe hakusazwa.
Or other people who are concerned about the stability in this country, that they really are weighing, because already the signs are not good with all these crime preventers being armed and uniformed and all these kinds of things. And the statements being issued by all kinds of senior people about not handing over power and the rest of it. It's all worrying. But
Baada ya majaribio manne bila mafanikio, sasa amekuja Robert Ssentamu Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Wine akitokea mitaa duni jijini Kampala na anategemea kwa pakubwa kura ya vijana ambao kulingana na takwimu ndio wengi zaidi nchini humo. Taaluma yake ya awali ya muziki ikiwanata maelfu ya Waganda.
We are the leaders of the future and the future is today.
Yeye sawa na mtangulizi wake Kizza Besigye amekuwa na kibarua cha ziada kupiga kampeni, kwani wafuasi wake wamedaiwa kuhangaishwa na hata mmoja wa walinzi wake kuuawa.
We know our enemy, we know the enemy of Uganda, and that is Museveni and his regime of national shame. So the more we fight against each other, we are delaying the change that Ugandans so desperately want.
Yoweri Kaguta Museveni hata hivyo pia naye hasazi chochote wala lolote katika azma yake ya kuendeleza uongozi wake wa zaidi ya miongo mitatu, kwani kampeni yamechapa sawasawa na kuwaonya wapinzani wake vikali. Je, Museveni atangolewa ama ataendelea kuiongoza Uganda? Allan Ochanda, KTN News.